Ni kupunguza upotevu na gharama zisizo za lazima na kuweza kuhimili ushindani ndani na nje ya nchi. Falsafa hii ilianza nchini Japan na kuenea kwenye nchi za Asia, ambapo imechangia katika kukuza uchumi wa nchi hizo kwa kasi kubwa. Kaizen ni kati ya mikakati inayotarajia kutekeleza malengo ya Afrika itakayo kufikia mwaka 2063. Ndugu washiriki, lengo la mashindano na tuzo za Kaizen kwa washiriki ni kutoa fursa kwa wadau kubadilishana uzoefu na kuhamasishana kuhusu uendelevu na uongezaji wa tija na ubora kwa kutumia falsafa hii ili kukuza sekta ya viwanda kwa kasi nchini. Lakini pia mashindano haya yamedhamiria kumpata mshindi atakayeiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Kaizen barani Afrika ambayo yatafanyika mwezi Septemba mwaka huu, mwaka 2020 nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo mshindi wetu wa jumla atakayepatikana hapa tunamuomba sana ajiandae vizuri, kwa sababu ataiwakilisha nchi kwenye mashindano haya yatakayofanyika Septemba kule nchini Afrika ya Kusini. Ndugu washiriki, Tanzania kama nchi nyingine ni mshiriki katika utangamano wa biashara, yani business integration, ulimwenguni kwa ujumla. Hivyo ikiwekeza kwenye sekta ya viwanda pasipo misingi thabiti katika ubora na tija, itajikuta imejitoa katika ushindani wa soko. Napenda kusisitiza hapa umuhimu wa kuzingatia ubora na tija katika uzalishaji na biashara na jinsi ambavyo falsafa ya Kaizen italeta ama imeshakwisha kuleta ufumbuzi wa swala la viwanda. Ndugu washiriki, nimefahamishwa pia kuwa sherehe ya leo inahitimisha mashindano ya 4 kama nilivyokwisha kusema ya kitaifa, ambapo washindi watakabidhiwa tuzo mbalimbali. Mbali na kukabidhiwa tuzo hizo, mshindi wa kwanza kitaifa kama nilivyosema ataiwakilisha Tanzania kwenye kongamano la Kaizen barani Afrika litakalofanyika Afrika ya Kusini Septemba. Hivyo najisikia mwenye furaha kuhusishwa na tukio la leo, na hasa kwa kukutanishwa na wadau muhimu katika mustakabali wa maendeleo ya sekta ya viwanda nchini.
Tanzania has experienced a fast and strong economic growth in the last decade. Not only big business, but also small and medium-sized enterprises, or SMEs, are also playing tremendous roles in the development of the economy here in Tanzania. This economic growth has also brought challenges and needs for improvement in the business environment. The good news is that the government of Tanzania has provided very good leadership in this matter and has started preparations to solve these challenges by starting to implement blueprint recommendations. There are two laws being prepared at the moment, namely the Investment Act and the Business Facilitation Act. I'm very hopeful that they will improve business environment in Tanzania.
Haya mashindano nimeyachukua kwa uzuri kwamba itakuwa ni kichocheo kwa watu wengine, haijalishi umri. Mimi huwa nafundisha kwa vitendo, huwa kwenye viwanda kuweza kutatua matatizo yao, kwa sababu mimi ni consultant. Kwa hiyo njia mojawapo au mbinu ni ya kutumia Kaizen. Kwa hiyo na wenyewe nikitumia Kaizen vile vile naanza vile vile kuwafundisha kwamba na wao waweze kuitumia. Na kwa bahati nzuri pale kote ambako viwanda 6 ambavyo nimeweza kuingia na vyote wamejaribu, wameshaanzisha kutumia Kaizen. Hii falsafa ya Kaizen ikitumika, tunaweza kufikia ile lengo la kuwa na uchumi wa viwanda ambavyo watu wenye viwanda wataweza kupunguza gharama zao, waweze kupata masoko kwa kutumia mbinu ile ya Kaizen na waweze kuongeza productivity, tija.